Kwenye top 10 countdown ya The Third TV, this time tutacheki listi ya wasanii 10 wa kike wenye sauti nzuri zaidi, lakini listi hii itaangalia tu wale wasanii ambao bado wapo kwenye game na wanafanya vizuri kwa mwaka huu mpya wa 2023. So malejendari hapa tutaweka pembeni kidogo, sababu kuna wasanii wa kitambo kidogo ambao wana vipaji vikubwa, wana sauti nzuri, lakini kwa sasa game ya Bongo Flava design kama imewatupa mkono vile. Okay, basi moja kwa moja tudondoke katika listi yetu na tutaanza na namba 1, kisha tutadrop mdogo mdogo mpaka namba 10. Naomba nikukumbushe subscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na story zote za burudani kila siku, bila kusahau breaking news pia. Okay, basi list yetu bwana imefunguliwa na msanii ingizo jipya kutoka pale katika record label ya The African Princess. Hapa namzungumzia Yammi, au sio bwana? Yao, Yammi amekuwa ni gumzo kila kona right now. So ametufungulia list yetu kwa kukamata nafasi ya kwanza. Official Yammi kwa sasa ana ngoma mbalimbali huko katika digital platforms mbalimbali. Okay, yes, na of course kwa upande wa sauti amekuwa akishindanishwa sana na Zuchu. Nadhani hili kila mmoja analifahamu bwana. Japo hii vita imekuwa ni kali sana. So na pia utakuwa na nafasi ya kutupa maoni yako. Je, unahisi kati ya Yammi na Zuchu ni yupi ambaye alitakiwa kuwa katika nafasi ya kwanza? So mimi nimempa Yammi nafasi ya kwanza. Hii ni kutokana na maoni ya mashabiki wengi sana na wafuatiliaji wengi sana wa muziki wakidai kwamba bwana Yammi amekuja kumpindua Zuchu, au sio? Yeah, so this is what it is. Official Yammi huyo hapo katika nafasi ya kwanza. So tuanze tucheki nafasi ya pili ambayo kama nilivyokusanua imekamatwa na mrembo wetu wa taifa bana. Ya, hapa namzungumzia Zuchu. Zuchu amekaa hapo katika nafasi ya pili ikiwa naye pia anafahamika ni moja kati ya wasanii wa kike mwenye voko ya kumtoa nyoka pangoni. So official Zuchu nadhani kwake pia haina mjadala. So far uko na nafasi tu ya kutupa maoni yako. Je, unahisi kati ya Yammi na Zuchu ni yupi ambaye alitakiwa apande hapo katika nafasi ya kwanza? Alright, nafasi ya tatu imekwenda kwa Ruby bwana. Yes, of course Ruby amekuwa akijitahidi sana kustick katika game ya Bongo Flava, japo kuna time anakuwa anayumba fulani hivi na nini, lakini right now ameamua kurejea katika game na ngoma kibao mpya. So unaweza ukacheki account yake ya YouTube official pale and then uka enjoy na ngoma zake mpya. Ruby huyo hapo. So far Ruby naye pia hatuwezi tukakosa kabisa kumtaja katika listi za wasanii wenye sauti nzuri zaidi kibongobongo kwa upande wa wasanii wa kike. I think hapa kila mmoja atakuwa anakubaliana na mimi, na hii ni kutokana na namna ambavyo Ruby amekuwa fundi zaidi wa kuitumia sauti yake. Namba 4 imekamatwa na Maua Sama. Yeah. So of course pia moja kati ya vitu ambavyo vinambeba sana Maua Sama katika game ya Bongo Flava ni pamoja na sauti yake. Yeah. So Maua Sama yeye si mrembo kivile, lakini kwa upande wa sauti hapo ndipo ambapo ana take over katika masuala mazima ya muziki hapa kibongobongo, au sio? Okay, so huyo hapo ni Maua Sama katika nafasi ya 4. Okay, nafasi ya 5 imekwenda kwa Princess mwenyewe. Hapa namzungumzia Nandy bwana. Yo, so far Nandy naye pia amekuwa ni mmoja kati ya wasanii wenye vipaji vikubwa sana, lakini kwa upande wa sauti naye pia anajua namna ya kuitumia sauti yake. Yani huyu ni mmoja kati ya wasanii ambao wanajua nini wafanye ili kuwaridhisha mashabiki wao. So Nandy naye pia ni mmoja kati ya wasanii ambao ana sauti nyororo ya kumtoa nyoka pangoni, au sio bwana? Yeah, so nadhani hapa tutakuwa tunakubaliana kabisa. Okay, lakini pia unaweza ukatuambia, je, ulitegemea kumuona Nandy ama unahisi Nandy alipaswa kuwa nafasi ngapi kati ya kwanza, pili, ya tatu, ya nne ama ya tano ambayo yupo right now? Okay, uko na nafasi. Yeah, so baadhi ya watu bwana waliibua mapya baada ya Nandy kumtambulisha Yammi, wakidai kwamba Nandy ameamua kutuletea Yammi ili aje kuingia kwenye hizo beef, mambo ya kushindanishwa na Zuchu na nini, so kwamba Zuchu size yake ni Yammi na si Nandy, so that's why Nandy amemleta Yammi ili yeye Awe pembeni kidogo, aheshimike kidogo kutokana na ulegendari wake katika game ya Bongo Flava. Lakini anyway, sisi tuendelea na list yetu bwana. Right now tutazame nafasi ya sita ambayo imekamatwa na legendary huyu bwana ambaye bado anafanya poa kibongo bongo hapa katika game ya Bongo Flava. Hapa si mwingine, namzungumzia Vanessa Mdee ambaye right now anaishi zake huko nchini Marekani bwana, akiwa na mumewe Rotimi. Yeah, wana enjoy tu maisha yao huko. Lakini kwa upande wa muziki, Vanessa Mdee still bado ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya poa kibongo bongo, licha ya kwamba bwana alitangaza kuachana na muziki wa Bongo Flava, lakini bado muziki unamuhitaji bwana. Yaani mashabiki wa muziki wa Bongo Flava wanamuhitaji Vanessa Mdee, so hawezi akaachana na muziki kirahisi rahisi kama hivyo, au sio bwana? Noma kweli kweli. Okay, so huyu hapo ni Vanessa Mdee katika nafasi ya sita. Huyu ni mmoja kati ya wasanii ambao alijifunza muziki akiwa tangu yupo kanisani bana, kipindi hicho yani enzi za utotoni. So mpaka right now bado yupo kwenye game na anafanya poa safi kabisa. Na namba 7 imekwenda kwa msanii Abby Chams, au sio? Ni mmoja kati ya wasanii wenye umri mdogo tu kibongo bongo hapa kwa upande wa wasanii wa kike, lakini kwa upande wa sauti pia Abby Chams mmoja kati ya warembo ambao ana sauti nzuri sana. In case ulikuwa hujawahi kumzingatia, basi hebu mzingatie kuanzia sasa. Check out ngoma zake mbalimbali kupitia official account yake ya YouTube pale, and then utaona kwamba bana binti naye pia ana kitu, licha ya kuwa ameathiriwa sana na lafudhi ya Kikenya, lakini kwa upande wa vocal tu, vocal yake imetulia, of course haina ubishi. Tuanzetu to check out namba 8 right now, ambayo hii imekamatwa na mrembo kutoka kodi hapa hapa 255 Bongo. Huyu si mwingine namzungumzia hapa ni ZQT. ZQT naye pia ni moja kati ya warembo ambao kwa sasa kibongo bongo hapa anafanya poa kwenye game ya Bongo Flava. Ana hit song kadhaa, japo wengi wanaweza kuwa hawamfahamu maybe, lakini ni moja kati ya wasanii ambaye ana kipaji, au sio bana? Ya huyu alikuwa ni video vixen back in days, lakini baadaye akaamua kuswitch na kuingia katika game moja kwa moja na kuanza kufanya muziki, na of course ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri tu, so unaweza ukaanza kumfuatilia kuanzia sasa and then ukaona namna ambavyo naye pia amejaliwa kuwa na sauti nzuri. Moja kati ya ngoma yake ambayo ilikwenda viral kidogo ni ngoma ambayo aliwahi kushirikishwa na Hamadai. I think inaitwa Nakuja kama sikosei. Ni ngoma ambayo ilihit kinoma noma. So naye pia ni moja kati ya wasanii ambao wanapaswa kuzingatiwa na kupewa support pia, kwa sababu alijaribu lakini akaweza na ana kipaji, ameweza kutuonesha hilo. Okay, tutazame namba 9 right now ambao umekwenda kwake Hamisa Mobetto. Huyu naye pia ni video vixen ambaye aliamua kuswitch na kuingia katika muziki moja kwa moja. Akaanza na muziki aina ya singeli, alifanya ngoma kadhaa mwanzoni hapo, na ngoma yake ambayo ilitamba zaidi ni remix ambayo alifanya na msanii wa singeli inaitwa DRX. Okay, so pale mjini YouTube ina views wengi kwelikweli, kama milioni 8 hivi. So right now ameamua kuswitch pia na kuanza kufanya ngoma za Bongo Flava moja kwa moja, lakini pia amekuwa ni moja kati ya wasanii ambaye mashabiki wanamkataa, au sio? Watu wengi sana wanadai kwamba bana anapoteza muda na nini, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda hakati tamaa na anazidi kutuonesha namna ambavyo amekuwa na kipaji, au sio? That's why pia tumemweka bana katika listi hii. Hiyo ni kutokana na namna ambavyo anapambana, lakini hivi sasa pia amekushaanza kueleweka bwana na mashabiki wa muziki. So mashabiki wengi sana wameanza kumuunga mkono na kumpa support. So right now Hamisa Mobetto naye pia ana mashabiki wake kwenye game ya Bongo Flava, na ikumbukwe pia hata Wema Sepetu naye alikwisha wahi kujaribu kuingia katika harakati za muziki wa Bongo Flava. Alipambana somehow and then akagundua kwamba bwana kipaji chake hakipo huko, anapoteza muda tu, so akaamua kuachana na hizo maharakati za muziki na kuendelea na mishemishe zake nyingine za Bongo Movie na vitu kama hizo hapo. Anyway, tuhitimishe nafasi ya 10 right now ambayo hii imekwenda kwake Mimi Mars. Huyu ni mdogo wake na Vanessa Mdee ambaye naye pia anafanya poa kipande cha Korea 255 Bongo katika game ya Bongo Flava. So Mimi Mars naye pia anatoka katika familia ya muziki, familia ya kina Vanessa Mdee huko, watoto wa kishua hao bana. So Mimi Mars kwa upande wa game ya Bongo Flava naye pia ni mmoja kati ya wasanii ambao anasifika kwa kuwa ni mrembo cha kwanza, lakini pia ana sauti nzuri ambayo inamfanya kuwa na mashabiki wa kutosha tu katika game hii ya Bongo Flava. So ametuhitimishia list yetu ya wasanii 10 wa kike wenye sauti nzuri zaidi kibongo bongo. Okay, also comment ladies and gentlemen, je, unahisi yupi alitakiwa kuwa katika nafasi ipi? Je, ni yupi ambaye tulipaswa kumpa nafasi ya kwanza? Tupe maoni yako. Zuchu, Nandy, Yammy ama Ruby? Je, ni yupi ambaye alipaswa kukamata nafasi ya kwanza hapo? Also comment ladies and gentlemen, usisahau kusubscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na stories zote za burudani kila siku, bila kusahau top 10 kama hizi, kadhalika pia breaking news zote pamoja na interviews na wasanii mbalimbali huwa zinatoka hapa kila siku.